Abdurrahim Kasongo alipojaribu kugusa mlango na kuusukuma, mlango uliweza kufunguka kwa ndani moja kwa moja bila hata kizuizi. Kimya na giza totoro ndani ya nyumba hiyo lilimkaribisha, lilimfanya atilie shaka tendo lake la kufika hapo kama ni sawa sawa. Alijaribu tena kutoa sauti iliyojaa wasiwasi na kutamka, hodi, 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 lakini hapakuwa na jawabu. Zaidi tu ya mlango alikuwa ameufungua ulikuwa umesikika tu zile kelele zake. Alivuta hatua chache na kuingia ndani ya nyumba hiyo, sehemu alipodhania kuwa ni sebuleni. Alisimama tuli na kusikilizia. Alikuwa anasikilizia hisia za masikio yake, na kweli masikio yake yalifanya kazi ya ziada kuweza kusikiliza kwa matumaini na kusikia sauti yoyote ile ambayo ingemfariji, lakini hakusikia kitu chochote kile, kwani hata ule mlango uliokuwa unayumba yumba nao pia ulikuwa umekwisha tulia. Alijitahidi mno kufungua zaidi macho yake kwa kuyakodoa, lakini bado hakuna alichoweza kukiona ndani ya ile nyumba. Alijiwa na faharno, huenda ameingia nyumba ambayo hakukusudia, na kama ndio, basi jambo aliloitiwa halikuwa la kweli. Aligeuka taratibu na kuelekea mlangoni alipokuwa ameingilia, ambapo kidogo palikuwa na mwangaza wa taa, taa zilizokuwa zinawaka barabarani karibu na nyumba hiyo. Alianza kuvuta hatua, ndipo ghafla aliposikia sauti ya mtu, sauti ambayo aliifananisha na sauti aliyowahi kuisikia siku za hivi karibuni, sauti ambayo ilivunja ule ukimya, kimya kile kilichokuwamo, kwa kusema oh, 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 dokta, karibu, samahani sana dokta. Mara taa iliwashwa na kando ya sebule hiyo, karibu na mlango unaotokezea kwenye ukumbi mwembamba uelekeao kwenye vyumba vya flati hiyo, alisimama mwanaume mwenye sauti hiyo akiwa na tabasamu kubwa usoni mwake. Aliendelea kusema, karibu sana Dr. Imu, nifuate, mgonjwa mwenyewe yuko huku. Dr. Imu ambaye ndiye Abdurrahim Kasongo alirudisha pumzi kwa nguvu, aligeuka tena na kumfuata yule mwanaume. Aliingia ndani ya chumba kimoja hivi kati ya vyumba vitatu vilivyokuwa katika flati hiyo. Ndani ya chumba hicho kulikuwa kuna kitanda kimoja tu kikubwa cha futi 6 kwa 5 ambacho juu yake alilala msichana ambaye hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Alikuwa akilalama kwa miguno na kuonekana dhahiri ya kwamba alikuwa na maumivu makali mno. Dr. Imu alikwenda karibu na kitanda hicho, akakaa ukingoni mwa kitanda, akatoa mfuko wake aliokuwa nao akaweka chini ambapo ni juu ya sakafu. Aliufungua ule mfuko na kutoa vifaa vyake na kuanza kumchunguza yule binti. Wakati Dr. Imu anafanya yote hayo, yule mwanaume aliyemkaribisha Dr. Imu alisimama kando, alikuwa kimya tu akimwangalia dokta anafanya nini. Dr. Imu baada ya uchunguzi wake alimgeukia yule mwanaume na kumwambia, bwana, dokta alisita kidogo kwa vile alitaka kumuita kwa jina lake ambalo hajafahamishwa. Yule mwanaume alilitambua hilo naye alimfariji dokta kwa kutamka kwamba naitwa Dallas, niite Dallas tu. Dokta akaendelea kusema, asante sana kwa kukufahamu bwana Dallas. Nililotaka kusema ni kwamba huyu msichana yuko katika hali mbaya sana, kwa hiyo itabidi aharakishwe hospitalini haraka iwezekanavyo. Sijui wewe ni nani wake bwana Dallas. Dallas alitoa kicheko kifupi cha dharau kisha akajibu, Mimi ni kaka yake na huyu msichana. Okay, ni vyema bwana Dallas. Kwa hiyo tufanye haraka, maana huyu msichana ametokwa na damu nyingi sana. Ni kesi ya abortion hii. Ametoa mimba. Dallas hakuonekana kujali. Hakuonekana kugutuka wala kuwa na wasiwasi. Alimwangalia yule Dr. Imo kwa kumtulizia macho, kisha ghafla akatazama pembeni na akamwambia, "Ndio, ninafahamu Dr. Imo kwamba ni swala la tatizo la utoaji wa mimba. Lakini na wewe si ulikuwa unalifahamu hilo?" Sikuelewi bwana Dallas. Dallas alitoa kicheko kikubwa kama vile ni mwehu. Kisha akasita ghafla. Dr. Imo, usijaribu kujifanya we ni mjanja, sawa? We ndio ulimpa dawa za kutoa mimba mwana Mtama. We ndiye asubuhi ya leo ulijaribu kumfanyia ulioyaweza ili kuitoa mimba yake. Wewe ndiye mvulana wa mwana Mtama. Baada ya kumpa mimba ukajaribu kumruka na kumlazimisha kuitoa kwa kumhofia msichana wako mwingine ambaye ni Zainabu. Dr. Im, nadhani hapo tumeelewana. Dr. Im alitamani hali ile iwe ni ndoto mbaya ambayo ingetoweka mara tu ambapo angeshtuka. Lakini haikuwa ndoto, hali ile ilikuwa ni halisi kabisa. Jasho jembamba lilimtoka, sijui nini la kufanya. Mwisho alijikaza na kusema, vyovyote vile unavyofikiri na kusema, fikiri na sema, akili na mdomo ni vya kwako wewe. Lakini ninaloomba sasa hivi, huyu msichana aharakishwe hospitalini ili maisha yake yaweze kuokolewa. Dr. M alisema hayo kujaribu kusahau binafsi wake na kujali udaktari wake na maisha ya yule binti. Lakini kwa Dallas haikuwa hivyo. Kwa Dallas haikuwa hivyo kabisa. Dallas akasema maisha yake gani unayojali wewe bwana? Ungekuwa unajali maisha yake ungemtia mimba kisha unamkataa. Maisha unayojali ni zaidi ya Zainabu. Na sio huyu mwana. Mwana umemtelekeza. Nisikilize. Usijifanye wewe kwamba unajua sana kujali bwana mdogo. Sawa? Ungemjali mwana usingemtia mimba. Dr. M alighadhibika mno, lakini hakujua afanye nini. Sababu kwanza, yumo ndani ya nyumba ambayo ni mara yake ya kwanza katika maisha yake kuweza kufika. Pili, huyu mtu huyu Dallas kwa vyovyote vile si mtu mzuri. Ukiachia mbali sura yake nzuri na umbile lake kubwa la kupendeza, pia anaonekana ni mwenye afya na nguvu tele. Dr. M aliamua kufanya wezavyo kufanya. Alisimama na kutoka alipokuwa amekaa kwenye ufumbati wa kitanda, akamwambia Dallas, basi mimi namchukua huyu msichana na kumpeleka hospitalini. Nitampeleka kwa gari yangu, ipo nje hapo. Ninachokuomba tusaidiane kumbeba na kwenda kumuingiza garini. Aliongea hivyo Dr. M. Dallas alinamisha kichwa chake chini kama mtu ambaye anafikiria kitu fulani hivi, kisha akasema, unaonekana unajali sana kwa hizi dakika za mwisho wa maisha ya mwana, si ndio? Kwa wakati huu yule msichana aliyekuwa hatoi tena sauti, si ndio? Unaonekana unajali sana kwa hizi dakika za mwisho ya maisha ya mwana, si ndio? Msikilizaji, kwa wakati huu yule msichana alikuwa hatoi tena sauti, maskini Mungu, bali alikuwa na hema kwa tabu tu pale alipokuwa amelala chali kitandani. Dallas alivuta hatua kuelekea mlango wa chumba kile, huku akisema kwa kumwambia Dr. Im, sawa, basi hebu nisubiri, nitakusaidia sasa hivi. Dallas alitoka nje kile chumba. Kwa mastaajabu yake Dr. Im alisikia mlango wa chumba kile alichokuwamo yeye na yule msichana mgonjwa pale kitandani ukifungwa kwa ufunguo kwa nje. Alirukia kitasa cha mlango na kujaribu kufungua, lakini alikwisha chelewa. Mlango ulikuwa umefungwa tayari kwa nje. Alishika mkono wa kitasa na kuuzungusha kwa kusukuma sukuma, lakini wapi? Kitasa cha vibano vitatu vilikwisha kubanwa vizuri kabisa. Dr. Im alihisi moyo na mwenda mbio mno. Alitulia kidogo, akageuka na kuegemea mlango kwa hali ya kukata tamaa, huku anamwangalia msichana aliyejulishwa ya kwamba jina lake ni Mwanamtama, ambaye kwa kifupi tutamwita Mwana. Mwana ambaye alikuwa yuko pale kitandani. Dr. Im alizidi kuchanganyikiwa alipoona hali ya msichana yule inabadilika na kuwa mbaya zaidi. Binti alianza kukoroma kiajabu ajabu mno. Dr. Im alimwendea pale kitandani, na kabla hajawahi kufanya chochote alisikia Mwana anavuta pumzi na mwisho mara hiyo hiyo akakata roho. Dr. Im alikaa juu ya mfumbati wa kitanda na kujishika tama kwa mikono yake yote miwili. Hakujua afanye nini, na wala akili zake hazikuwa na uwezo wa kufikiri kwa wakati huo. Hakujua alibaki katika hali hiyo ya kujinamia kwa muda gani, lakini ghafla alishtushwa na sauti ya mlango uliofunguliwa kwa nguvu mno. Alinyanyua uso wake Dr. Im na kuangalia mlangoni. Alimwona Dallas akiingia, nyuma yake akifuatiwa na watu wawili wanaume. Dallas alirejea moja kwa moja mpaka karibu na kitanda. Alinyanyua mkono wa maiti ya Mwana, akajaribu kuhisi mzunguko wa damu ya msichana yule kwa kubonyeza vidole vyake kwenye mishipa inayounganisha mkono na kiganja kwa muda mfupi tu. Kisha akarudisha ule mkono pole pole huku akimtazama Dr. Im usoni na akamwambia, kwa hiyo umekwisha malizia, si ndio? Dr. Im bila kujibu lolote alinyanyua uso wake na kumwangalia Dallas usoni kwa kumkazia macho. Alimtazama kwa sura ya upole lakini bila kuogopa, kiasi kwamba Dallas alishindwa kukutanisha macho yake na yule Dr. Im. Badala yake aliangalia kando. Wale watu walimsogelea Dr. Im na kumwambia kwa pamoja, uko chini ya ulinzi dokta. Mmoja wao aliendelea kwa kusema huku akitoa kitambulisho na kumuonesha Dr. Im, sisi ni askari kutoka idara ya upelelezi. Mimi kwa jina naitwa Cosmas na huyu mwenzangu ni Afande Selemani. Dr. Im hakujibu kitu wala kuonesha dalili zozote za kuhamaki. Afande Sele alitoa simu yake kiganjani na kuanza kupiga nambari fulani hivi. Kisha akaiweka simu karibu na sikio lake la kulia na kuanza kujitambulisha, kisha akaagiza na kuelekeza eneo la nyumba ile ilipo katika jiji la Dar es Salaam. Ilikuwa ni Upanga pale. Alafu akarudisha simu yake na kumtazama Dallas na akamwambia, ulipotupigia ulituambia kwamba shughuli hii ilifanyika wakati wa asubuhi na kwamba baadhi ya vifaa vilivyotumika na Dr. Im kuharibu mimba ya binti huyu ulivihifadhi alipoondoka na kabla hajarudi kwa mara ya pili, sio? Afande Cosmas alimhoji Dallas kwa kumweleza habari alizofahamishwa. Dallas alijibu huku akiitikia kwa kichwa ndio ndio ndio. Alivihifadhi mara tu baada ya Dr. Im kuweza kuondoka na kuahidi kwamba atarudi tena usiku baada ya kazi zake za kila siku kutoka huko hospitalini. Aliongea hivyo Dallas. Dr. Im alimwangalia tena Dallas akatoa tabasamu la masikitiko. Afande Sele naye aliendelea kumhoji Dallas kwa kumuuliza, Bwana Dallas, una uhakika kuwa Dr. Im alijaribu kutoa mimba ya msichana huyu ambaye kwa sasa ni marehemu? Ndio huyu tulimkuta chumbani? Dallas alicheka kidogo kuonesha kwamba Afande Sele ni anauliza jibu na sio swali. Kisha akatamka kwa kujiamini kabisa akasema, hiyo ni dhahiri afande. Shughuli hiyo ya utoaji mimba ilifanyika. Mimi nilikuwepo katika nyumba hii na nina ushahidi zaidi ya hiyo kuwa dokta huyu ndiye mhusika wa jambo hili. Ni huyu Dr. Im. Ndio huyu aliyemtoa mimba.
Dr. Imo aliendelea kumtazama Dallas usoni tu. Dallas yeye ambaye alikuwa anakwepa kabisa kumtazama Dr. Imo usoni. Baada ya muda mfupi gari ilisikika ikifunga breki nje ya nyumba hiyo. Ikifunga breki nje ya nyumba hiyo ambayo ni flat ya chini katika jumba la ghorofa mbili. Cosmas aliondoka chumbani na akatoka nje. Baada ya muda wa dakika chache alitokeza tena akiwa ameongozana na jamaa wawili waliokuwa wamebeba machela. Walisaidiana na kuifunga vizuri maiti ya mwana. Kisha Dallas naye alitoweka na baadaye kurudi na kifurushi kidogo kilichoviringishiwa na kitambaa cheupe na kumkabidhi Afande Selemani. Kisha Cosmas akamwambia Dr. Imu, "Sasa dokta, tunaweza kwenda kituoni kwanza na baadaye hospitalini." Dr. Imu alijibu sawa kwa sauti ya chini kidogo kwa kumweleza Afande Cosmas. Akamwambia sawa afande, lakini na mimi nimekuja na gari yangu ambayo ipo hapo nje. Sasa sijui itakuwaje. Hakuna wasiwasi dokta. Mimi na wewe tunaweza kwenda safari zote hizo kwa gari yako ukiwa unaendesha wewe mwenyewe. Naamini huwezi kufanya utundu. Aliongea Afande Cosmas. Dr. Imo alimwangalia Afande Cosmas kwa sura ya kumshukuru kwa hilo. Akamwambia asante afande, nashukuru kwa hilo na naahidi sitafanya utundu wa aina yoyote. Wote walitoka nje ya flati ile na kuingia ndani ya gari zilizokuwa hapo pale. Afande Sele akiwa katika gari waliokuja nayo pamoja na Dallas walitangulia. Walifuatiwa na gari ya Dr. Imu akiwa pamoja na Afande Cosmas na mwisho gari iliyobeba maiti na askari wengine. Mwangaza mdogo wa mionzi ya jua ulioingia katika chumba cha mahabusu alichokuwa amelala Dr. Imu sakafuni juu ya blanketi kupitia dirisha kilichokuwa juu sana ya chumba hicho. Mwanga huo ulimfikia Dr. Imu moja kwa moja kwenye uso wake uliojaa uchovu na huzuni na kumfanya kunje zaidi sura. Dr. Abdurrahim Kasongo, maarufu kwa jina la Dr. Im, ni kijana mwenye umri wa miaka 30 kamili. Kwa sababu ni kijana mzuri sana wa sura, mzuri wa umbo, ni mzuri wa tabia. Vile vile hakuna aliyebisha kwa hayo kwa wale wote waliweza kumfahamu na kumjua. Dr. Im ni kijana aliyepata elimu yake kwa tabu sana na bidii nyingi sana za mama yake kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu, ambapo alipata shahada yake ya udaktari. Dr. Im hamjui baba yake kutokana na maelekezo ya mama yake kwamba baba yake alifariki wakati ana umri wa miezi 7. Anachokumbuka yeye Dr. Im maishani mwake ni kuishi na mama yake tu ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kama mhudumu wa ofisi. Muda wao mwingi walikuwa wanaishi katika nyumba ya kupanga eneo la Magomeni Mapipa, na hatimaye walijaliwa kumiliki nyumba yao wao wenyewe iliyopo Kinondoni. Wakati Imo amekwisha maliza mafunzo yake ya udaktari na yupo hospitali ya Muhimbili anafanya kazi, ndipo alipokutana na msichana anayeitwa Zainabu Mirambo. Zainabu ni msichana mrembo sana na mchangamfu mno. Imo anaikumbuka siku aliyokutana na Zainabu mwaka mmoja uliopita, wakati ndio kwanza ameanza kazi katika hospitali ya Muhimbili. Ilikuwa ni wakati wa jioni saa 11. Wakati huo alikuwa bado hajapata gari. Alikuwa kituo cha daladala maeneo ya Masaki akitoka kumtembelea rafiki yake ambaye hamkumkuta. Kwa hiyo alikuwa akisubiri daladala ili imrudishe kwao Kinondoni. Kituo hicho kilikuwa ni cha katikati, kwa hiyo hapakuwa na mtu yeyote zaidi yake. Mara aliona gari ndogo ikiendeshwa na msichana kwa namna ya kusuasua, ikampita. Wakati anaiangalia vizuri ile gari, aliona inayumbayumba na kusimama kando ya barabara mbali kidogo na alipokuwa. Dr. Imu alimuona msichana huyo akiteremka, kisha msichana yule alisimama na kujishika kiuno na kuangalia tairi ya gari ya nyuma ambayo kwa wakati huo ilikuwa imepata pancha. Dr. Imu alitulia na kuburudika kwa aliyoyaona kama vile anaangalia filamu. Mara msichana yule alihangaika huku na huko na akamwona Dr. Imu. Alianza kurudi na kuja taratibu mpaka alipokuwa amesimama. Dr. Imu akamwambia, habari za saizi kaka? Ni nzuri tu dadangu. Samahani kaka, naomba unisaidie, sijui una idea yoyote ya magari? Dr. Imu alitabasamu na kuburudika na kubabaika kwa binti yule mzuri kama yule. Idea ipi hiyo ya magari? Kama vipi? Sijui. Unajua nimepata pancha, sasa unaweza kunisaidia? Spare tire ipo kwenye buti. Dr. Imu aliona hebu amsanifu kidogo, akamwambia, kwa hiyo ina maana sister wewe unajua kuendesha gari tu, lakini hata kubadilisha tairi iliyopata pancha uweze. Sikiliza kaka, ukweli ni kwamba hata huko kuendesha kwenyewe sijaweza bado, najifunza tu. Tena basi hii gari ni ya kakangu, nimefanya kuiba tu mara moja kwa vile kaka na wazazi wetu wametoka kwa gari ya baba. Sasa kama kaka unaweza kunisaidia, naomba tu nisaidie mara moja ili niweze kuirudisha hii gari kabla kaka hajarudi. Ninaishi karibu na hapa, tafadhali kakangu, sijui unaweza kunisaidia? Imu alitamani kucheka kwa jinsi msichana huyo alivyokuwa amehamanika. Imu akamwambia, mimi ni mechanical engineer, kwa hiyo kubadili tairi ya gari ni kazi ya kitoto. Twende nikakusaidia. Natanguliza shukrani sana kaka, asante. Waliongozana mpaka pale kwenye gari. Kwa umakini na ustadi, Imu alifanya kazi ya kuitoa tairi yenye pancha na kuingiza vizuri ambayo ni nzima. Kisha akamwambia yule msichana, unaonaje nikakupeleka hapo nyumbani kwenu? Au utaendesha mwenyewe? Tashukuru kaka, twende. Maana ninajiona natetemeka. Naweza nikapata hata ajali nyingine. Dr. Imu aliingia ndani ya gari na kukaa nyuma ya usukani, wakati msichana yule amekaa kushoto kiti cha mbele. Kweli nyumbani kwao hapakuwa mbali. Waliweza kuwasili na Dr. Imu akaweka gari alipoweza kuambiwa aiweke, kisha akatoka na kumkabidhi funguo yule msichana, huku akiwa anamwambia kwamba siku nyingine usifanye utundu wa namna hii. Leo na bahati umekutana na mimi. Je, ingekuwa ni majambazi? Si wangekupora gari au kukudhuru? Sawa. Usibahatishe vitu kama hivi. Unaonekana umrembo mno, hustahili kudanganya. Msichana yule alitoa tabasamu la dhati kabisa. Alitoa shukrani ya dhati kabisa. Alimpa jibu ambalo Dr. Imu hakulitegemea. Akamwambia, asante, shukrani nyingi nazitoa kwako, lakini ufahamu kaka, katika maisha upo wakati na sehemu mtu inabidi tu uweze kudanganya. Kweli? Ndiyo. Ili mradi udanganyifu uwe ambao haudhuru mtu yoyote. Na usijidhuru wewe mwenyewe vile vile, si ndio? Wote wawili walicheka kwa pamoja. Na kisha Dr. Imu alimwaga yule msichana Zainabu. Lakini kabla hajaondoka yule msichana alimtamka kwa kumuuliza, sijui jina lako ni nani kaka? Dr. Imu akamwambia, mimi ninaitwa Imu. Naitwa Imu na kila mtu. Na wewe naomba uniite hivyo. Sawa, nimefurahi sana kukufahamu bwana Imu. Na mimi ni binti wa Jaji Mirambo. Naitwa Zainabu, Zainabu Mirambo. Naam, basi Zainabu pamoja na Dr. Imu waliachania hapo. Wiki moja baada ya kazi zake za kila siku za kuwapitia wagonjwa katika hospitali ya Muhimbili, ilitokea akapita katika ofisi ya mapokezi. Mara bila kutegemea akasikia sauti ikimuita kwa shauku kubwa mno, Imu, Imu, Imu. Dr. Imu aligeuza uso wake na kuangalia wapi na ni sauti ya nani ile iliyokuwa inamuita namna ile.
Naam, ilikuwa ni sauti ya Zainabu ambaye alikuwa amesimama kando ya benchi alilokuwa amekaa mwanamke mmoja hivi mtu mzima pamoja na bwana mmoja hivi ambaye ni kijana aliyekuwa amevalia maridadi sana, suruali nyeusi, shati la rangi ya samawati lenye mistari miembamba mieupe na tai iliyokaa vizuri kabisa shingoni mwake. Alionekana na kila dalili ya usomi na nafasi nzuri ya uchumi kimaisha. Dr. Imu alitoa tabasamu kubwa alipomwona Zainabu. Alivuta hatua taratibu kumfuata. Zainabu alinyosha mkono wake mara tu Dr. Im alipomkaribia. Alimkabidhi kiganja chake huku akisema, "Oh, Im, sikutegemea kukutana na wewe hapa. Habari za toka siku ile?" Habari ni nzuri tu Zainabu, sijui wewe. Mimi ni mzima isipokuwa, oh, hebu kwanza nikutambulishe kwa mama na kakangu. Zainabu alimshika bega yule mwanamke aliyekaa juu ya bench ambapo alisimama karibu yake na akasema, huyu hapa ndiye mama yangu mzazi, anaitwa Bitausi Mrs. Mirambo, maarufu kwa jina la Mama Amani. Na Zainabu alinyosha mkono wake pia kumwelekezea yule mwanaume mtanashati aliyekaa karibu na mama yake Zainabu juu ya benchi na kuendelea na utambulisho. Na huyu hapa ni kakaangu. Sina kaka mwingine ambaye naweza kumuita mdogo. Tumezaliwa mimi na huyu tu. Sisi tu ndo watoto pekee wa wazazi wetu. Yeye anaitwa Amani. Zainabu alisita kidogo wakati Amani na Imu wanaangaliana na kila mmoja wao akatoa tabasamu kubwa. Kisha akaendelea na utambulisho kuwaambia kwamba mama na kaka yake kwamba mama, kaka, huyu ni Bwana Imu, mvulana niliyowaambia habari zake. Aliyenisaidia siku ile nilipopata pancha, nilipochukua gari yako kaka. Amani alizidi kumtazama Imu huku akiendelea kutabasamu na kuitikia kwa kichwa kuashiria kwamba kumkubali mno Imu. Alinyosha mkono wake huku anasimama kutoka pale alipokuwa amekaa juu ya bench na kukutanisha kiganja chake na cha Imu. Nimefurahi kukutana na wewe bwana mdogo Imu. Habari gani za maisha? Amani aliyasema haya huku amekizuilia kiganja cha Dr. Imu kwa viganja vyake vyote viwili. Kiumri Amani na Imu hawakuonekana kupishana sana, lakini Amani alikuwa ndiye mkubwa kuliko Imu kwa miaka michache. Dr. Imu naye aliitikia kwa furaha kwa kusema, habari za maisha ni nzuri tu kaka, na mimi pia nimefurahi kukutana na nyinyi, familia ya Zainabu. Aligeuza shingo yake na kukitoa kiganja chake kutoka kwenye viganja viwili vya Amani taratibu na kukielekeza kwa mama Amani aliyekuwa yeye pekee bado amekaa pale juu ya benchi, na akatoa salamu. Akasema, shikamoo mama. Mama Amani au Mama Zainabu alipokea mkono wa Im na kuitikia kwa sauti ya chini lakini yenye kuridhia kabisa. Akamwambia, marahaba mwanangu, marahaba baba, tunashukuru kwa ulivyomsaidia Zainabu siku ile. Ametueleza yote yeye mwenyewe. Wakati mwingine huyu nduguyo ni mtundu mtundu sana. Mama huyo alipozungumza hivyo wote walicheka kidogo, kisha Amani akaendelea kwa kusema, huyu Zainabu ndio sasa ameanza kujifundisha kuendesha gari na anayemfundisha ni mimi, lakini anataka kuonekana kwamba anaweza yeye mwenyewe. Lo, tunamshukuru sana, tunashukuru sana, sijui ingekuwaje bila wewe. Alizungumza hivyo kaka yake na Zainabu ambaye ni Amani. Dr. Imu alicheka huku akimwangalia Zainabu, kisha akasema, alinijulisha kuwa gari ni yako kaka na kwamba ameiba tu kidogo sasa kumbe. Alafu alikuwa amekiri kabisa kwamba hajui chochote kwenye kuendesha gari. Zainabu muda huu alikuwa kimya muda wote. Alitamka kwa kusema, sio wewe ulioniambia sistahili kusema uongo Imu. Kwa hiyo kaka aliporudi na mama na baba nilieleza kila kitu. Kwa muda mchache waliokuwepo hapo, Imu na Zainabu pamoja na Amani na mama Amani waliweza kuzoeana kwenye hayo mazungumzo yao. Mwishowe Dr. Imu aliwauliza kwamba ni shida gani iliyowaleta pale hospitalini. Amani alimweleza kwamba amemleta mama yao kuja kuchunguzwa afya yake, hususan kifua, kwani alikuwa anakohoa kohoa sana siku hizi za karibuni. Baada ya kusikiliza vizuri tatizo lililowaleta pale ile familia kina Zainab, Dr. Imu akawaambia kwamba vizuri sana, nimesikia shida iliyowaleta hapa kaka Amani. Sasa ngoja nimuone daktari mkuu muhusika na hiyo idara ya vifua. Bahati nzuri na mimi pia ni daktari wa maradhi ya kifua, lakini mimi bado ni junior.
Kwa hiyo wacha nimuone senior wangu alafu nitakuja kumchukua mama. Naombeni mnisubiri hapa hapa. Nyie muorodhesheni mama katika daftari la mapokezi, alafu nisubirini. Amani alitoa shukrani zake kwa Dr. Im kwa furaha na uchangamfu mkubwa mno. Zainabu yeye alibaki anamwangalia tu Dr. Im tu kwa kumtolea macho bila hata kusema chochote. Dr. Im aliondoka hapo mapokezini na akatoweka. Baada ya muda wa robo saa hivi, Dr. Im alitokea tena na akamwambia Amani kwamba, "Kaka Amani, haya nifuateni huku." Amani na Zainabu na mama yao waliondoka na kumfuata Dr. Im. Walimfuata Dr. Im ambaye alimuongoza mpaka kwa dokta mkuu wa idara ya tiba ya maradhi ya kifua. Walipofika kwa daktari muhusika, Dr. Im alimtambulisha mama Amani kama ni shangazi yake, kwa hiyo alipewa huduma maalum. Na baada ya saa 3:30 kuanzia hapo utambulisho ulipofanyika, Mama Amani alikwisha chunguzwa na majibu yakapatikana na kukabidhiwa dawa, na Dr. Im alikuwa mstari wa mbele kusimamia yote hayo. Dr. Im alipokuwa anawasindikiza kuelekea sehemu ambapo Amani aliingisha gari lake, ndipo Zainabu alipomwambia Dr. Im kwa kumuuliza, akihakikisha kwamba mama na kaka yake hawatosikia. Akamwambia, kwa hiyo wewe sio engineer kama ulivyonijulisha siku ile tulipokutana kwa mara ya kwanza, eh? Kumbe ni daktari, si ndio? Hustahili mvulana mzuri kama wewe kudanganya Dr. Im. Upo wakati Zainabu, upo wakati na sehemu katika maisha ya binadamu inabidi mtu adanganye, hasa udanganyifu wenye ukiwa ni wa mvulana kumpa moyo msichana ambaye amekubali machoni na moyoni mwake kwamba ni mrembo hasa. Dr. Im alijibu hayo huku anacheka kidogo, kisha akaendelea kusema, Zainabu, lakini utani mbali Zainabu, mimi nimekwisha wahi kujifunza umakinikia katika gereji za vichochoroni mara baada ya kuweza kumaliza elimu yangu ya msingi kwa miezi kadhaa, na nikaingia tena gereji baada ya masomo ya O-level kabla ya kuendelea na A-level. Kwa hiyo kwa namna nyingine mimi ninaweza kusema kwamba nina taaluma hiyo. Mimi ni daktari, lakini naweza nikasema ni fundi makanikia au fundi wa mchongo vile vile unaweza kaniita hivyo. Alisema hivyo Dr. Im kwa kumtazama Zainabu kwa jicho la kiutundu, ambapo Zainabu ilimbidi acheke tu na kusema, kwa muda mfupi nilokufahamu Dr. Im, naamini unao uwezo wa kuweza kuona ujuzi wa aina yoyote ile ulimwenguni. Ya, ni kweli kabisa, kwa sababu mwaka ujao nilikuwa ninafikiria kwenda kuchukua mafunzo ya kuendesha ndege. Lakini maskini we, sina kaka anayemiliki ndege. Sasa sijui nitamwibia nani kila nitakaposhikwa na hamu ya kufanya mazoezi ya kuendesha ndege. Yaani wewe, oi Dr. Im wewe, unaonekana ni mtundu mtundu mno wa matendo na maneno pia, eh? Zainabu alimpiga kijikofi kidogo begani mwake Dr. Im huku akicheka. Wakati huo Amani aliyekuwa mbele yao alimsaidia mama yake kuingia garini kwa kumfungulia mlango wa nyuma ya gari yake ndogo, kisha akageuka na kumwangalia Dr. Im na akasema, daktari, kwanza tunashukuru sana bwana kwa yote uliotufanyia. Mungu atakulipa mema inshallah. Pili, ninakuomba uje nyumbani bwana jioni moja ili tupate chakula pamoja na umuone mzee wetu wa kiume vile vile. Sasa tuambie lini utatutembelea nyumbani? Aliuliza Amani, lakini Zainabu akadakia kwa kusema, si aje leo jioni? Kisha akageuka kumwangalia Dr. Im na kumuuliza, au jioni ya leo utakuwa na shughuli? Dr. Im alitabasamu kidogo na akasema, hapana, sina shughuli zozote ambazo ni umuhimu jioni ya leo. Isipokuwa tu itabidi nikamjulishe mama yangu, kwani amezoea kuwa kila jioni ambayo siko kazini ni lazima tule chakula cha pamoja cha jioni. Zainabu alimtazama Dr. Im na kuonekana wazi ya kwamba anazidi kumhusudu kijana. Amani akamwambia Dr. Im, inaonekana wewe ni mtoto wa mama kama mimi. Sawa, nenda ukamjulisha mama kuhusu hili. Na muda wa saa 12 jioni tu tunakutarajia ufike nyumbani kwetu. Si unapafahamu? Ya kaka, napajua.
Nyumba naifahamu na ninaahidi nitafika majira ya saa hizo inshallah. Jioni ya siku hiyo, Dr. Im alikwenda nyumbani kwa kina Zainabu kupata chakula cha jioni. Na huo ndo ulikuwa mwanzo wa kuona uhusiano wa karibu na Zainabu. Kwani miezi iliyofuata walijikuta tu nyoyo za vijana hawa wawili, Zainabu na Im, zikijaa huba kila mmoja kwa mwenzie. Urafiki wa Dr. Im kwa Zainabu haukutiliwa wasiwasi na jamaa wote wa familia ya msichana huyo, kwa sababu tangu mwanzo Dr. Im alionekana kuwa ni kijana mwema na ni mstaarabu mbele ya familia ya Zainabu. Pamoja na kuwa na kaka yake Zainabu, Amani, alikuwa anampenda sana mdogo wake na mara zote anamlinda na kumzuia asiwe na uhusiano wa karibu na mvulana yeyote. Lakini Amani alionekana amelainika kabisa mbele ya Dr. Im. Alikubali kabisa dada yake awe na kijana huyu Dr. Im. Amani alikuwa ni mwanasheria kama baba yake, isipokuwa yeye baada ya kumaliza mafunzo yake ya sheria na kupata shahada ya juu kuhusu taaluma hiyo hakutaka kuajiriwa. Aliungana na wenzake wawili na kuunda kampuni ya wanasheria wa kujitegemea. Kwa Amani alikuwa ni wakili wa kujitegemea. Zainabu naye wakati alipokutana na Dr. Im alikuwa ndio kwanza amemaliza mafunzo yake kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Alikuwa na shahada yake ya kwanza ya biashara. Katika kujuana kwao na urafiki wao, Dr. Im alimchukua Zainabu siku moja na kwenda naye nyumbani kwao kwa mama yake. Kabla ya hapo alikwisha mueleza mama yake ya kwamba yupo msichana ambaye anampenda na endapo mambo yatakuwa mazuri basi msichana huyo anatarajia kuweza kumuoa. Mama yake Im, ambaye kwa asili alikuwa ni mpole, mwanamke alionekana kuwa na huzuni muda mwingi kuliko anavyoonekana kuwa na furaha. Mwanamke alikuwa akipenda kushughulika kwa vitendo zaidi kuliko kuzungumza kwa maneno. Mama Im alimpenda mno mtoto wake wa pekee ambaye baba yake alifariki wakati yeye Im bado kutimiza hata mwaka mmoja. Baada ya hapo Mama Im hakutaka kabisa kuolewa tena wala kupenda uhusiano wowote wa kimapenzi na mwanaume yeyote yule. Alijishughulisha na kazi ndogo ndogo mbalimbali za uchuuzi kama vile kupika mandazi, chapati pamoja na kuajiriwa kama mhudumu wa ofisi katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Yote hayo aliyafanya kwa ajili ya kumlea na kumtunza mtoto wake Im. Bahati nzuri aliyoipata Mama Im ni kupata chumba kimoja cha kupanga katika maeneo ya Magomeni Mapipa, ambapo baba na mama mwenye nyumba walikuwa kama kaka na dada yake. Aliishi kwa wema na hisani tangu Imu ni mdogo mpaka akakua kufikia umri wa miaka 14. Ndipo kwa msaada wa baba na mama huyo mwenye nyumba aliweza kupata kiwanja huko Kinondoni. Akajenga na taratibu mwishowe kuhamia huko ambapo hivi sasa ndipo anakoishi na mwanae Im. Mama Im alizipokea kwa furaha habari za uhusiano wa Zainabu na mwanae. Siku zote alikuwa na hamu ya kumpata mtu mwingine wa damu yake zaidi ya mwanae Im. Na alifahamu hakuna njia isipokuwa Im kuoa na kumpatia mjukuu. Kwa hiyo pamoja na maswali mengi aliyomuuliza Im kuhusu Zainabu, siku aliyokutana na huyo binti, Mama Im alimpenda sana Zainabu mara moja na kuafiki kwamba mwanangu, hapo umechagua mwanamke. Mama Im alimuuliza Zainabu kwa sauti ya chini chini, huku akiwa amevishika viganja vya msichana huyo pamoja na kumwangalia usoni hapo walipokuwa wamekaa kwenye kochi kubwa kwa kutamka. Akamwambia Zainabu. Zainabu akasema, be mama, Im ameniambia nakupenda na angependelea wewe ndo uwe mke mtarajiwa. Je, wewe mwanangu unaniambia nini? Zainabu alipoulizwa swali hilo aliinamisha uso wake chini kwa haya, akang'ata midomo yake ya chini kwa kuingiza kinywa chake, kisha akarudisha pumzi kwa nguvu kama vile anajaribu kuvuta fikra sahihi kabla ya kutoa jibu la swali ambalo hakulitegemea. Bila kumwangalia usoni Mama Im, Zainabu alitamka kwa sauti ya chini akasema, ndiyo mama, nami pia nampenda na natarajia atakuwa mume wangu wa ndoa. Mama Im alitoa tabasamu kubwa la furaha kisha akamwambia, sipendi ni kukatisha tamaa mwanangu, isipokuwa nataka ufahamu ya kwamba Im ni mtoto maskini ukilinganisha na wewe, kwa maana hana fedha, hana baba, hana ndugu, hana kaka, hana dada. Kwa hiyo uko tayari kumpa Im pendo la wote hao aliowakosa?
Hasa ukitilia maanani malezi uliolelewa wewe, malezi ya kupokea pendo kila wakati. Utaweza kutoa pendo kwa Imu la kila aliyemkosa? Zainabu hakuchukua muda kujibu swali lile. Alisema kwa kumwambia mama huyo, mama, palipo na pendo la kweli hakuna kisichowezekana. Isipokuwa tu mimi ni binadamu, sina ukamilifu. Ningeomba tu Imu anivumilie na kunirekebisha mapungufu yangu yanapotokea. Mimi nampenda mwanao na ninaahidi kuendelea kumpenda kwa lolote lile litakalotokea. Mama Imu alimvuta Zainabu kifuani kwake na kumkumbatia. Baada ya hapo Dr. Imu alimsindikiza kwa kumpeleka Zainabu nyumbani kwao. Wakati wapo njiani alijaribu kumliwaza kwa maneno, akihofia huenda Zainabu akawa na mawazo ya kuwa mama yake amemzidi mno kutokana na maswali ya uwazi aliyoulizwa. Imu akamwambia Zainabu, usimuelewe vibaya mama yangu, yeye ni mtu mwema sana. Kila jambo linalonihusu mimi huwa anapenda sana kulifahamu vizuri na kwa undani, hasa anapojua kwamba jambo lenyewe ni zuri kwangu. Lakini amini nikwambiayo, mama sio mkorofi. Zainabu alicheka. Katikati ya kicheko chake akamwambia, wewe Imu wewe, alikwambia angalau nimedhani kuwa mama yako ni mkorofi ni nani? Hata kama ingekuwa ni mimi nipo katika hali yake, familia yangu katika dunia hii mtoto mmoja tu pekee, ningefanya kama alivyofanya yeye. Usiwe na wasiwasi Imu, ninaelewa na wala sikuchukia. Nimezidi kumpenda mama yako na ninampenda sana. Dr. Imu alimwangalia Zainabu kwa kumtulizia macho yaliyojaa huba. I love you Zainabu. I love you too Im. Naam, msikilizaji. Siku moja baada ya Dr. Im kumpeleka na kumtambulisha Zainabu kwa mama yake, wakati yupo kazini anatembelea wagonjwa kwenye wodi zao, alifika katika kitanda kimoja ambacho alimkuta mzee mmoja aliyekuwa amelazwa siku hiyo. Alionekana amedhoofu pamoja na kuwa ni mwenye uchangamfu na kujikaza. Habari za saizi mzee? Shikamoo. Marahaba kijana, habari ni nzuri tu dokta. Mzee yule alijibu kwa uchangamfu huku akitabasamu. Dr. Im alinyanyua kadi iliyokuwamo kitandani pale pamoja na nyaraka nyingine zilizokuwa zimeambatanishwa. Aliangalia akazisoma huku akawa anaziperuzi peruzi. Kisha akatamka akamwambia mzee, pole sana. Akaangalia tena kwa kukazia macho ile kadi iliyokuwa mkononi mwake na kuendelea kusema, mzee Bilali eh? Alitaja jina la yule mzee kwa mashaka mashaka na kwa sauti ya kuuliza. Yule mzee alijikoza kidogo kisha naye akasema, baba Bilali. Bilali Majaliwa. Mzee Bilali, naona hapa kwenye kadi lako ni kwamba linaonyesha unatakiwa uanze kumeza dawa zako leo. Ndio dokta, nimeanza leo. Tayari umekwisha meza vidonge? Baba, tayari mwanangu, tayari. Sawa mzee Majaliwa. Sasa uhakikishe unakula vizuri. Hivyo vizuri ni vipate wapi mwanangu? Sina maana ya vyakula vizuri, nina maana ule sana. Hivyo hivyo vyakula unavyopewa hapa, ujitahidi kula. Mzee Majaliwa alijinamia kidogo, alafu akamtazama Dr. Im huku akimuitikia kwa unyonge mno. Sawa baba. Sawa dokta. Nitakula. Ndio majaliwa. Haya ndio majaliwa yangu mwanangu. Kwani vipi mzee, mbona unasema kwa unyonge na masikitiko? Una tatizo gani mzee Majaliwa? Yule mzee alipandisha miguu yake juu iliyokuwa inaning'inia kwenye kitanda kirefu cha hospitali. Alijilaza na kuvuta shuka na akajifunika. Uchangamfu aliokuwa nao dakika chache zilizopita ulitoweka na alionekana ni mnyonge mno kiasi cha kuwa Dr. Im aliingiwa na huruma ghafla.
Kwani mzee Majaliwa alijibu wakati anajifunika shuka kwa kusema, baba mwanangu dokta, vyakula vizuri vya vitamini na vya afya vizuri ninavijua. Vyakula vya starehe na vyenye ladha za aina mbalimbali ninavifahamu, na vyakula vya kukidhi haja ya vile vile navijua. Kwa hiyo nitakula baba. Haja ni kupona. Mwenyezi Mungu kama angetaka nile kila ninachokitaka, nisingekuwa hapa baba. Haya yote ni majaliwa yake Mola. Kwa kuwa mzee Majaliwa alikuwa ni mgonjwa wake wa mwisho kumhudumia katika wodi ile na hakuwa na la ziada, baada ya hapo Dr. Imu aliamua kuchukua muda zaidi kwa ajili ya kuweza kumfahamu yule mzee. Hivyo basi, Dr. Imu aliketi juu ya kitanda kile cha mgonjwa wake upande wa miguuni kwake na kumuuliza kwa utaratibu mno, akamwambia, mzee, mimi ninaweza kuwa ni kama mtoto wako, kama sio mjukuu wako kabisa. Mzee Majaliwa alikuwa amejilaza, alinyanyua kichwa chake, kisha alipomwona dokta amekaa karibu na miguu yake, alijivuta akachukua mto akauegemeza kwenye sehemu ya kichwa ya kitanda, alafu yeye mwenyewe akakaa kitako na kuegemea mto ule huku amenyoosha miguu kumwelekea Dr. Imu. Alitulia dakika chache na kumwangalia Dr. Imu kwa makini kama vile anamchunguza vizuri kabla ya kutoa jibu lake. Alirudisha pumzi kwa nguvu huku akitazama pembeni, alafu alimtazama Dr. Imu tena. Ndiyo dokta, unaweza kuwa ni mjukuu wangu ama mtoto wangu, inategemea. Unasemaje dokta? Bila kumwangalia mzee Majaliwa aliendelea kusema, kwa hiyo tuna utofauti mkubwa kiumri mimi na wewe. Sana. Utofauti mkubwa sana. Lakini pamoja na utofauti kati yetu, tunaweza kuwa marafiki, si ndio? Ndio, lakini inategemea. Inategemea nini mzee wangu? Inategemea uwezo wa kila mmoja wetu kumwelewa mwenzake. Tutafahamu vipi kama tunaelewana iwapo hatujakuwa marafiki? Tutafahamu kama tunaelewana au la tukiwa kama mgonjwa na daktari. Dr. Imu ilimbidi acheke kidogo kwa kutambua uwezo alionao mzee Majaliwa wa hoja zilizo na kweli kabisa. Alimtazama mzee Majaliwa akamwambia, lakini natumai mpaka sasa umeshanielewa. Kukuelewa nini? Kunielewa kwamba mimi na wewe ninataka tuwe marafiki. Nadhani nimekuelewa vizuri kabisa kijana. Kwa hiyo tangu leo mimi na wewe tu marafiki. Tafadhali usikatae mzee Majaliwa. Mzee Majaliwa alimtazama Dr. M huku akitikisa kichwa chake na akasema, wewe dokta ni mjanja sana. Sawa, nimekubali. Hata hivyo nilikwisha kuwa na hisia tangu nikuone mbele ya macho yangu kwamba mimi na wewe tunaweza kuwa marafiki. Dr. Imu alinyosha mikono yake yote miwili na kuchukua kiganja cha kulia cha mzee Majaliwa na kukifumbata na viganja vyake viwili. Kisha akarudi akakaa pale pale upande wa miguuni kwa mzee Majaliwa na akamwambia, sawa mzee Majaliwa, tuanze mwanzo, na mwanzo ni kujuana. Wacha nikujulishe mimi ni nani na utanijulisha wewe ni nani baadaye. Dr. Imu alijiweka sawa na kuanza kumueleza mzee Majaliwa historia ya maisha yake kwa ufupi. Mimi ni mtoto wa pekee wa baba na mama yangu. Hata hivyo simjui baba yangu kwa sababu alifariki wakati mimi bado ni mtoto mchanga kabisa. Kwa kuwa baba yangu wala mama yangu hawakuwa na ukoo mkubwa wote wawili kwa sababu walitokea bara. Basi baada ya kifo cha baba tulihamia hapa Dar es Salaam, maeneo ya Magomeni. Hata hivyo nyumba aliyokuwa amepanga mama yangu hapa jijini huko Magomeni ilikuwa inamilikiwa na watu wema sana. Mtu na mke wake ambao walimfanya mama kama ni ndugu yao baada ya baba yangu kuweza kufariki dunia. Watu ambao ni mzee Musa Shabani na mkewe Bi Mwema Hussein, ndio mjomba na shangazi yangu hapa duniani. Nimesoma kwa juhudi ya mama kuanzia vidudu madarasa mpaka chuo kikuu Kujifunza uganga, yani udaktari. Nimechukua utaalamu wa vifua ikiwemo kifua kikuu. Bado sijakuwa mzoefu sana, lakini ninashukuru ninaendelea vizuri. Mamangu amejaliwa kupata nyumba mpya huko Kinondoni ambayo sasa hivi ndo tunakoishi. Mimi bado sijaoa, lakini ninaye rafiki yangu mpenzi anaitwa Zainabu, mtoto wa jaji mmoja hivi hapa jijini ambaye ninamtarajia kumposa hivi karibuni ili baadaye awe mke wangu. Hiyo ndio historia yangu fupi ya maisha yangu, Mzee Majaliwa. Nimekuelezea yale ya umuhimu yote bila kukuficha rafiki yangu, na unaweza kuniuliza lolote lile linalohusu katika hayo nilokueleza ambalo labda hujaelewa. Mzee Majaliwa alitulia tuli pale alipokuwa ameegemea mto. Alinamisha kichwa chake chini, kisha akanyanyua uso wake na kumwangalia Dr. Imu akiwa hana huzuni nyingi sana. Alitulia kwa dakika chache akiwa macho ameyakodoa kweli kweli kumwangalia Dr. Imu pasipo kusema kitu chochote kile. Mwisho akarudisha pumzi na kurudia kuangalia chini huku akisema, sijui nikueleze nini rafiki yangu, sijui nianze wapi kukueleza dokta. Anza mwanzo rafiki yangu Mzee Majaliwa. Iwapo nitaanza mwanzo basi leo tutakesha hapa bwana mdogo. Kwa sababu mimi ni mzee, nina mengi ninaye yanayonihusu mimi yaliyokwisha nifikia kuliko wewe. Wewe bado mdogo sana. Dr. Imu alitabasamu kumuonesha Mzee Majaliwa kwamba yuko tayari kumsikiliza kwa muda wote ule kwa kujiweka vizuri pale kitandani. Nieleze kwa kifupi tu mzee, lakini nieleze kila kitu kuhusu wewe. Kwa kirefu utanieleza siku nyingine. Natumai tutakuwa pamoja, kwani urafiki wetu ndo kwanza umeanza. Mzee Majaliwa alikunja uso na kuonekana kama anayetaka kulia. Ni kweli kijana wangu, kwa kirefu nitakueleza siku nyingine. Sasa sikiliza historia yangu kwa ufupi. Mzee Majaliwa alijikohoza kidogo huku akielekea kando. Kisha akamtazama Dr. Imu kwa kumtulizia macho na kuongea kwa sauti ya chini iliyojaa masikitiko mno. Mimi nina asili ya Sudani. Baba wa baba yangu ni Mnubi, alihamia Uganda na familia yake. Babangu alipofikia balehe aliondoka Uganda kibiashara na kuingia mkoa wa Kagera, Tanzania. Hakurudi tena kwao. Aliendelea kuishi huko Bukoba akifanya biashara. Alifanikiwa katika shughuli za kiuchumi, kwa hiyo aliamua kubaki huko. Alioa Mtanzania na baba yangu ndiye akazaliwa. Baba naye alipofikisha umri wa ukubwa alipata kazi Mwanza na akahamia huko. Alipotaka kuoa alioa mwanamke wa Kisukuma ambaye ni mama yangu. Alifanya kazi na akaajiriwa, lakini baadaye alianza kazi za kibiashara na akahamia wilayani Magu. Wakati huo alikuwa na watoto watano, mmoja mwanaume na mwingine wanawake. Huyo mwanaume ndiye mimi ambaye nilikuwa wa pili kuzaliwa. Tulipofikia hapo Magu na kuishi huko, msiba mkubwa ulitokea. Ndugu zangu wa kike walifariki mmoja baada ya mwingine. Hatimaye nikabaki mimi tu peke yangu. Wakati huo nilikuwa nina umri wa miaka 20 hivi. Jambo hili lilimtia unyonge sana baba yangu. Hakuwa tena na afya nzuri. Miaka miwili baada ya hapo baba naye alifariki. Tukabaki mimi na mama yangu tu. Baba alikuwa ni mtu mmoja aliyefuata dini vizuri sana kutokana na utamaduni uliotoka kwa babu yake ambaye alisoma sana dini ya Kiislamu. Kwa hiyo na mimi nilibadilishwa sana katika kufuata dini yetu sawa sawa. Baada ya kufariki baba, mimi na mama yangu tuliamua kuhama hapo Magu na kwenda kuishi kijijini Gambosh. Huko tulilima na kufanikiwa. Mama alinishauri nioe, kwa hiyo nikaposewa mtoto wa kike mzuri ambaye ni yatima. Hana baba hana mama. Alikuwa ni kabila la Kimanyema kutoka mkoa wa Kigoma. Waliwahi kuishi Magu.
Nilimuoa kwa ushauri wa imamu wetu wa msikitini. Tuliishi kwa raha sana na tukajaliwa kupata watoto, lakini watatu walifariki kila wafikapo umri wa miaka 2. Na wote hao walifariki kwa wakati huo walikuwa wanawake. Sasa chokochoko ikaanza pale uzushi ulipozuka kwamba mama yangu ni mchawi. Habari hizi zilikuwa zimezungumzwa kichini chini mpaka mwishowe zikawa zimezungumzwa waziwazi. Maskini mama yangu alianza kudhoofu na kukosa furaha. Wakati huo nilikuwa ninamiliki nyumba nzuri na mashamba mazuri. Kwa juhudi za kufuata maagizo yote ya mabwana shamba, mashamba yangu na mazao ya chakula na mazao ya kibiashara yalikuwa yanatoa mazao mengi sana. Jambo hilo pia lilipoanza, mama yangu ikasemekana huwa yeye anakopera mashamba ya wenzake kwa uchawi. Inasemekana pia kuwa ndiye yeye anayewaua watoto wangu wa kike, sababu uchawi wake ameupata kwa kuwatoa kikoa watoto wake wa kike huko anakotoka. Kwa hiyo eti mamangu anaendelea kutoa wajukuu. Itikadi za uchawi ziliathiri vibaya mno raha na amani ya nyumbani kwangu. Licha ya kuwa sisi tulikuwa waumini wazuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia tulikuwa hatuamini kabisa itikadi za ushirikina, mambo ya kichawi. Msimamo wetu ulikuwa ni dhidi ya uchawi kabisa, lakini hatukueleweka katika kijiji. Naam, Mzee Majaliwa alinyamaza kidogo. Dr. Imo hakujua aseme nini. Alibaki akimtazama kwa kustajabia yale aliyokuwa anaelezwa na yule mzee. Mzee Majaliwa akaendelea kusema, rafiki yangu Dokta, hayo yote ni majaliwa baba. Sasa ngoja nikueleze mkasa ulionipata ambao ulibadili maisha yangu mpaka kunifikisha hapa nilipo. Naam, hapo Dr. Imo alikaa vizuri. Alikaa vizuri wazi kabisa kuwa sasa kisa cha yule mzee kilimgusa. Na akilini mwake alijaribu kusikia ni nini kinafuata kwenye kisa kile cha yule rafiki yake mpya mzee, lakini hakuweza kufikiri. Sasa ilikuwa ni siku ya Jumamosi, wakati wa magharibi. Nilikuwa natoka msikitini naelekea nyumbani. Nilipofika karibu na nyumba yangu sikuamini macho yangu. Nyumba ilikuwa inawaka moto. Watu wameizunguka, lakini hakuna hata mmoja kati yao aliyekuwa anachukua hata yeyote kujaribu kuuzima moto ule. Sauti zilisikika zikisema, wachawi, wachawi hao wafe tu. Hatuwezi kuishi na familia ya kichawi kijijini hapa. Nilipatwa na kiwewe. Nilikwenda mbio mbio na kuanza kuwachangua watu ili nipate njia kwenda karibu na nyumba yangu iliyokuwa inaungua moto mkubwa sana. Nilikuwa kama mwenda wazimu. Nilipofika na kusimama kati ya nyumba yangu na watu waliokuwepo hapo, mmoja wao alinitambua akasema, kumbe na babao yupo, na yeye lazima achomwe moto kama alivyochomwa mama yake, mke wake na watoto wake. Mwingine akasema kwa sauti ya juu, yeye huwa anarithi uchawi wa mama yake, asibaki mtu katika familia yake, na yeye tumalize, tumalize. Basi kabla sijatanabahi nikavamiwa na watu wasiopungua watano. Kufikia hapo nikatambua kwamba nimekwisha poteza kila kitu changu na kila mtu wangu katika hii dunia iliyojaa uovu. Kwa hiyo nilipandwa na ghadhabu, nikapigana kama mbogo aliyejeruhiwa kwa muda usiopungua nusu saa. Nilikuwa napigana kwa nguvu zangu zote, sishikiki wala sikuelewa nini kilichotokea baada ya hapo. Lakini nilipokuja kufumbua macho nikajikuta niko juu ya kitanda cha hospitali nikiwa nimejaa majeraha yake ya kichwa. Isitoshe nilikuwa nina pingu mkononi. Pia ilikuwa ni mchana kweupe, kwa maana ilikuwa tayari ni siku iliyofuata kutoka usiku wa lile tukio lililobadilisha maisha yangu. Nilimpoteza mama, mke na watoto wangu wote. Sikujielewa nimefika fika vipi pale hospitalini, na sijui ni nani aliweza kunifunga ile pingu, nikawa sielewi.
Siku ilikuwa ni Jumapili, wakati wa adhuhuri, niliporudiwa na fahamu zangu. Hapakuwa na mtu wa kumuuliza wala kunieleza. Kwa hiyo nilitulia pale kitandani nikiwa nimelala chali. Mawazo haya na yale yakanipita kichwani mwangu. Baada ya muda wa dakika 45 au 47 hivi kamili, walitokea wahudumu wa hospitali na kuja kuniletea chakula. Nilikataa kula kabisa, wakanibembeleza, lakini sikukubali kula. Baadaye ndipo nilipotambua sikuwa peke yangu pale kwenye chumba cha kitanda kimoja. Sikuwa peke yangu pale kwenye chumba cha kitanda kimoja tu cha hospitali. Kumbe nilikuwa na mwenzangu ambaye ni askari. Alikuwa amekaa nje ya chumba kile, kwani baada ya kukataa kula aliingia ndani ya chumba kile na kuanza kusema kwa ukali, "We mtu vipi wewe? Sasa una maana gani kukataa kula chakula? Umeiteketeza familia yako kwa moto wewe mwenyewe. Sasa unamsusia nani kwa kukataa kula?" Alimgeukia mhudumu wa ile hospitali na kumuuliza, "Au huyu mtu ni mwenda wazimu?" Hapo sasa mimi ndo nilipoanza kupata fahamu, kumbe nimetuhumiwa kwa kosa la kuiteketeza familia yangu kwa moto. Sikujibu wala sikusema neno lolote, lakini niliendelea na mgomo wangu wa kukataa kula. Siku iliyofuata nilipelekwa mahakamani na tuhuma zikawa ni zile zile kwamba nimeua watu wa familia yangu kwa kuwafungia ndani ya nyumba yangu na kuwachoma moto mpaka wakafa. Kwa kifupi, sikutaka kubishana nao wala kukataa, kwa sababu sikuona faida ya kuishi. Nilihitaji kufa kwa maana halisi ya kutokutaka kuendelea kuishi. Nilijibu mbele ya mahakama kwamba ndiye mimi niliyewachoma wanangu, mke wangu na mama yangu mpaka wakafa. Kwa sababu ya pili ni kuwa watu wote waliokuja mahakamani kama mashahidi walisema hivyo, kuwa mimi ndiye muuaji wa familia yangu. Tegemeo langu wakati huo lilikuwa ni kunyongwa, lakini kwa mastaajabu nilijikuta ninapewa adhabu ya kifungo cha maisha. Hii ni kwa sababu pia ya ushauri wa madaktari na wazee wa baraza la mahakama ambao kwa namna moja ama nyingine walinipa sifa ya ukichaa kidogo. Hakika haya ni majaliwa baba mwanangu, rafiki yangu dokta. Kwa hiyo nilifungwa ili nitumikie kifungo cha maisha. Nilipokuwa nipo ndani, yani jela, nilikutana na watu aina mbalimbali. Kati ya hao baadhi walikuwa wamefungwa lakini hawana hatia, na pia walikuwepo wacha Mungu. Nilipewa na sana watu hao na nikarudisha matumaini ya kuishi. Waliniambia kwamba nizidi kumwomba Mungu, kwani yote hayo ni majaliwa yake Mola. Niliishi na nikahamishwa katika jela mbalimbali takriban kwa muda wa miaka zaidi ya 30. Mwaka 2012 ulipoingia, nilikuwa nipo gereza la Ukonga. Kutokana na hali ya uzee na msongamano wa wafungwa jela, nilianza kuugua kifua. Msamaha wa Rais wa Jamhuri wa nchi yetu ulipotoka mwaka huo, jina langu lilikuwemo katika kundi la wazee na wagonjwa wa kifua kikuu. Rafiki yangu Dr. M niliachiliwa huru pamoja na kuletwa hapa hospitali ya Muhimbili ambapo ndo tumekutana. Kwa hiyo mimi najihesabu sasa hivi kuwa ndio nimezaliwa hapa hospitalini na mama yangu amefariki. Hii ndio historia ya maisha yangu kwa ufupi. Ni Majaliwa baba. Mzee Majaliwa alimaliza kumweleza huku akipangusa machozi ambayo alijikaza asimdondoke. Naye Dr. Imu alirudisha pumzi kwa nguvu, kwani alikuwa amechotwa sana na maelezo ya historia ya mzee Majaliwa. Kisha akasema kwamba, mzee wangu, ndio rafiki yangu nakusikiliza. Naam, msikilizaji, je, unataka kujua Dr. Imu alimwambia nini huyo mzee baada ya kusikia kile kisa chake chote cha huyo mzee? Basi usikose katika sehemu ya pili ya hii simulizi. Msimulizi niliokusimulia simulizi hii naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix.